Akaambia Eli, nabii, mtumishi wa Mungu, here I am for you. Nimekuletea sacrifice na mtoto wangu pia nimekupa, kaa nayo. Heri nirudi mwanamke tasa tena, nianza fresh. Kijiji waniona ni kama sijawahi zaa. Ni maisha matamu. Give God all, He will give you all back. Give God all that you have, your best time. Give God your best time. Hallelujah. That God will bring back to you the best time. Mtu amenipigia simu leo jioni, sitasema ni nani, akaanza kunikumbusha, nilikuwa na Malindi siku moja, ukiwa unang'ang'ana na huduma, umechukua mke na mtoto kwa tumbo miezi 6, miezi 7, mnatembea mnatangatanga. I saw you. Nikamwambia yes sir, it is me today. Uko ni sasahau. Akanambia nilikuona Malindi Kibokoni na nilikujua, nikasema huyu ni Gila kweli, kwani shida iko wapi? Niliposikia umeenda Kisii, umeweka kanisa, nilisema jamani, watu wako na huduma, huyu mtu hajawahi choka kuteseka, bado ameenda Kisii tena. Saa yaja, gharama uliolipa Yesu atalipa baadaye. Sijaanza huduma na hapa. Kuna mahali niliweka mpaka jina la kanisa, nikajenga church, nikaacha, nikajenga nyingine, nikaacha. Hata sijui nani alichukua hizo mabati, sijui. Unatoka na aibu, hata huwezi ng'oa mabati. Waulize wachungaji wenzangu, wala ambao wamechoka na huduma, wanaendanga kuenda. Kama hujachoka kweli, bado unaweza kung'oa mabati ukatembea na mabati, lakini ukichoka unaacha mpaka benches. You go.